Sister kanifuata hapa kazini mara moja kuonesha naongea naye, nikimaliza nitakucheki. Dharura sijajua, ngoja nimsikilize.
Kaka, kaka. Acha tu.
Na nini? Sasa ndio hicho nimekwambia. Yaani mimi masuala kuja kazini unalia usinitie aibu. Au mwingine tukaongelee nyumbani. Kama unaishi masuala kuja hapa tunani. Mimi sitaki. Ongea nikusikie, nimeacha kipindi ongea nikusikilize.
Nimeshusha kitu.
Onzo bila kusoma ongea na kusikia.
Kaka yangu, nakwambia mpaka dakika hii baada ya usingekuwa hapa Bongo. Nilipata bonge la diski njiani. Nakumbuka mchana uniachia hela niende sokoni.
Ndio.
Basi nimeenda sokoni, nikakutana na kaka simjui yani.
Usiniambie kakutapeli.
Hajanitapeli.
Usiniambie kakutapeli. Nisikize, usiniambie kakutapeli.
Nisikize basi na wewe. Hajanitapeli.
Ndio.
Yule bwana mimi kaka yangu na mwenyewe tushazoeana na tufichani kitu.
Na ndio wewe niambie. Wewe nichane nikuelewe.
Akanitongoza.
Ndio.
Baada ya kunitongoza nikamkubalia, akanipa shilingi 20,000. Naomba kesho tuonane siku ya kwanza.
Siku ya kwanza.
Basi baada ya tuonane kesho yake dada yako tena. Nikaingia kwa mimi saluni.
Acha upendeze.
Unabwata kope mama ndio hizo unazoziona.
Acha ung'ae.
Nimefanikiwa kundawa tu ile makeup, kope ndio sijatoa. Akanikataa, ananiambia sio wewe. Sio, akanikataa kaka.
Kakukataa kwamba kakukataa wewe kawaja. Yaani sijaelewa kakukataa kivipi?
Makeup ndio iloniharibia mimi, yule kaka kumbe alinipenda tu mimi vile vile nilivyo.
Siku ya kwanza hujapendeza, aje kukataa siku ambayo unapendeza.
Unachekesha. Jamani, kuna watu wengine wanataka nature. Ndio nimekuja kugundua kumbe makeup inaweza kumharibia mtu katika maisha.
Ng'ombe maskini azaa.
Yeah, tungekuwa mbali.
Haya leo za nani kuliko wewe nyumbani?
Hesabu yako.
Nenda, mimi nitakutumia.
Tungekuwa kwenye maisha mazuri mama.